Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina. Waumini wa kanisa la TAG Beroya Christian Center lililopo mjini Korogwe, Aprili 28, 2024 wamejumuika pamoja katika kuadhimisha miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG nchini Tanzania na miaka 45 kwa hapa mjini Korogwe, ambapo hafla hiyo imetanguliwa na shughuli mbalimbali zikiwemo za matendo ya huruma. Akizungumza na kituo hiki, mchungaji kiongozi wa TAG Beroya Christian Center Martin Philip Nchaila ameelezea sababu ya uwepo wa maadhimisho hayo.
Sababu hasa ya kuadhimisha ni kutaka kukumbuka kile ambacho Mungu amekifanya tangu miaka hiyo. Lakini sababu ya pili ya kukumbuka ni kukumbuka matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya tangu hiyo miaka yote, tangu ule mwaka wa 39 hadi mwaka huu, lakini pia mwaka ule wa 75 hadi mwaka huu 2024. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Lakini pia sababu nyingine ya kukumbuka ni kutaka kutoa shukrani kwa yale ambayo Mungu ameyafanya katikati yetu. Tumepitia upinzani mwingi, tumepitia mambo mengi magumu, lakini hata hivyo tunamshukuru Mungu kwamba ni Ebeneza, hata sasa Bwana ametusaidia.
Mfumo wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ni wa kienyeji, local church, lenye mifumo ya kujitosheleza, kujitawala, kujitegemeza na kujieneza. Misingi ya kujieneza kwa kanisa letu la kienyeji imejengwa katika maeneo makuu matatu. Kwanza, uwezeshwaji wenye mkazo wa kujitosheleza kwa njia ya mafunzo ya watumishi kwenye vyuo vya Biblia. Pili, uwezeshwaji wa waamini kwa njia ya mafunzo ya wanafunzi na maandiko. Na tatu, mfumo wa kiushirika na kiongozi wa kienyeji wenye kujitosheleza kiufahamu, kiutendaji na usimamizi mkamilifu kwenye maeneo matatu ya kujitosheleza, kujitawala, kujitegemeza na kujieneza. Kusudi la kanisa letu ni kutimiza agizo la Yesu Kristo kwenye Mathayo 28:18-20, Marko 16:15-20 na Matendo 1:8, kuanzisha na kuendeleza makanisa yanayojitegemeza, yanayojitawala na yanayojieneza, ambayo yanaamini, yanatii na kuitangaza Injili kamili na ujumbe.
Pamoja na hayo, Mchungaji Nchaila ameelezea kusudi la uwepo wa kanisa.
Kusudi la kuwepo kwa kanisa ni kwamba tunataka watu wamfahamu Mungu, waache maovu yao, wamrejee Mungu wao, ili upande wa Mungu kuwepo na amani, lakini pia upande wa serikali pia kuwe na amani. Maana unajua mtu akiokoka, akiachana na dhambi, ile hali ya uhalifu unafanya nini? Unaondoka, unaisha. Kwa serikali wanapata faida, na katika ufalme wa Mungu pia tunapata faida.
Misingi ya imani nimesikia kwamba iko 16, lakini misingi ya Pentekoste pamoja nimeitaja kwa wingi, lakini msingi wa Pentekoste ni mmoja. Roho Mtakatifu ndiyo msingi mkuu wa Pentekoste. Akikaa ndani yangu, akikaa ndani yako, utaleta mabadiliko katika nchi yetu, utaleta mabadiliko katika familia yako, utaleta mabadiliko kwenye kanisa la mahali pamoja, utaleta mabadiliko kwenye jamii inayotuzunguka.
Ofisi ya mkuu wetu wa wilaya itatoa ushirikiano wa dhati kabisa na kanisa letu la TAG na taasisi zote za dini zilizopo kwenye wilaya yetu, maana bila taasisi za dini amani ya nchi yetu haiwezi kuendelea. Upendo na utulivu unaletwa na viongozi wetu hawa.
Kwa majina naitwa Priscilla Philip Mgonja. Mimi ni mwenyekiti wa CAs hapa Beroya Christian Center. Tunamshukuru Mungu kwa maadhimisho haya ya miaka 45 ya kanisa, lakini pia miaka 85 ya kuwepo kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Tanzania. Wito wangu ni kwamba kwa sababu kanisa letu linajengwa katika misingi ya kuamini neno la Mungu, lakini pia ya kumpokea Kristo, kwamba tunaamini kulikuwa na anguko, lakini pia kulikuwa na wokovu wa mwanadamu. Kwa hiyo niwaite watu wamjie Kristo. Tukiwa tunaazimisha, tunatamani kuona watu wengi sana wakimjia Kristo, kwa sababu ndio kusudi la sisi kuwepo kama Tanzania Assemblies of God.
Kwa jina naitwa Judith Salu.
Ndio. Upo tangu mwaka gani kwenye kanisa hili?
Kwenye kanisa hili nipo tangu mwaka 1996 mwezi wa 11. Leo tunapenda kumshukuru Mungu kwa maendeleo makubwa aliyoyafanya katika kanisa hili. Sio kwa uwezo wetu, lakini ni kwa uwezo wa mwenyewe Mungu. Kwa kweli wakati nafika hapa kanisa hili lilikuwa na washirika kama 45. Na sisi tulihama kutoka fellowship tukaingia hapa watu 35. Tukawa jumla ya 80. Lakini kama mhubiri alivyosema kwamba nani ile misingi ya Kipentekoste, kwa kweli tumeishika vizuri tangu tulipoingia, tangu tulivyokuta wale wenzetu ambao walikuwa ndio kichocheo cha sisi kuweza kuja hapa. Walituvuta tukaweza kuja hapa. Tulipofika hapa kwa kweli ule moto haukuzimika, uliendelea mpaka sasa hivi tumefikia washirika 400 na zaidi. Unaona eh? Kwa niseme ni maendeleo makubwa, lakini pia tumeendelea kumuona Mungu akiibua vipaji mbalimbali vya watu. Miongoni mwa wale watu tuliokuwepo, wenzetu wengi sasa hivi ni wachungaji makanisa mbalimbali, wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni walimu wa wanafunzi na maandiko, wengine yani tumeona karama nyingi zikifanya kazi mahali hapa.
Naitwa Irene Alexia Mashi. Siku hii ya Jumapili ni siku ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa. Kama sisi watoto tumekuja hapa kanisani kuadhimisha miaka hii 85 ya kanisa letu, na tulivyo kama mwalimu wetu wa watoto alivyosema kwamba tunatakiwa wazazi watulete sisi watoto ili tuweze kuadibishwa kimaadili zaidi.
Aidha, katika kuadhimisha miaka hiyo 85 ya uwepo wa kanisa la TAG kwa hapa nchini Tanzania na miaka 45 kwa wilayani Korogwe, waumini wa kanisa hilo wamefanya matendo ya huruma kama vile kutembelea na kuwakarimu wafungwa gerezani, wagonjwa hospitalini, kuchangia damu pamoja na kuwaombea.